Na vurugu namna gani? Mpango wa Mungu hakuna anaweza kuvuruga, hayupo, hayupo na hata kuwepo. Fadhaa ya bure tu hiyo. Oh, ameniharibia uchumba. Haukuwa mpango wa Mungu. Hakuna anayeweza kuvuruga mpango wa Mungu juu ya maisha ya mtu, hayupo. Ila Mungu anaweza akasababisha usifanikiwe, kwa sababu si mahala ambapo Mungu anapenda upite. Hata kama unaona ni kizuri kama nini, ungetamani ukipate, lakini kama si chaguo la Mungu hakisimami. Amen. Amen. Nilipoendelea kusoma nikafika mahala nikasema kumbe hata kupingwa ni faida. Ukiona unapigwa sana vitu, ujue ni mtu mkubwa. Ukiona unapingwa sana, unatukanika sana, kama umeokoka vizuri, ujue kuna mahali Mungu anakupeleka si pa kawaida. Kama umeokoka vizuri, maana unaweza kama ukawa unapingwa kwa tabia ulizonazo ambazo ni mbaya, utapingwa tu. Amen. Lakini kama ni kweli umeokoka na unapitia vita, upendo wa Mungu kwako ni mwingi sana. Wakati mwingine Mungu anatuweka karibu na yeye kupitia majaribu, ila sisi hatujui. Wakati unalia machozi unaona kama unateseka, kumbe Mungu anakutengeneza. Amen. Amen. Wewe wakati unasema kabisa sasa mimi nakuaje kila mwaka haipiti mwezi, Mungu anakusudi. Yawezekana angekuacha uishi maisha ya furaha, ungekufa kabla ya wakati. Anaijua vita yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaijua vita yako. Wacha kusikiliza watu wanasema nini, sikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako. Amen. Amen. Watu wengi sana wameharibikiwa sana kwa kusikia maneno ya watu. Maisha ya watu wengi yanaharibika sana kwa maneno ya watu. Umekwenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye amekwisha kuvurugwa tayari na maisha. Amen. Kwa mfano biashara yako, unao biashara kubwa haiendi vizuri, unasema ngoja nikaombe ushauri kwa mtu fulani, kumbe yeye ashakuwa anafilisika, wewe hujui. Amen. Usifikiri kwamba atakupa ushauri ambao ni positive, atakupa ushauri ambao ni chanya kukupeleka mbele. Kwa sababu nafsi yake tayari ishainama, hana jambo jipya la kukuinua wewe. Amen. Amen. Unatoka mavurugwa na mambo ya ndoa. Hii jamani, oh, ngoja niende kwa mama mchungaji, ngoja niende sijui kwa shemasi. Unafika kule wana tatizo kubwa kuliko la kwako. Ukikaa chini sasa, wakianza pale kukueleza ule uchungu walio nao, umekuja na uchungu nao wana uchungu, ukiunganisha hapo inakuwa ni kitu kingine, inageuka. Ukirudi unaweza uzito wa tatizo umeongezeka badala ya kupungua. Amen. Amen. Twende tukaangalie kitabu cha Mwanzo. Mwanzo cha Mwanzo sura ile ya 37. Mungu anatupenda. Mungu anatupenda sana. Yeye alituweka ili tuje tuitawale. Sijui kama unajua. Na huyu mwanadamu hatawali vizuri, bado akaendelea kusema na sisi kwa kutawala kwa kupitia neno lake. Amen. Kitabu kile cha Mwanzo 37 kuanzia mstari ule wa kwanza. Soma mwenyewe. Ninaomba uwe una rekodi na achukue rekodi kwa faida ya mtoto wake. Amen. Kwa sababu wakati mwingine clip zote zinafaa kwa, kama ni clip message ya Mungu inaweza isifaa, lakini kesho ikamsaidia mtu kusonga mbele. Amen. Amen. Kwa sababu Mungu amethibitisha kwamba neno lake halitarudi bure. Kwa hiyo likitoka limetoka, ni kama risasi likiachiliwa. Kama halitapiga toboa nyumba ya mtu. Amen.
Amen.
Nitasoma kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo 7 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu kuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala kuweza kusema naye. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, sikieni ndoto hii iota. Tazama, sisi tulifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, kama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Ili kumchukia kwa ajili ya ndoto yake, kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoota? Je, ni mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie mpaka chini? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili. Kumbuka ndugu yangu, neno hili ambalo unasikia ni maisha kamili, amen, ya familia ya mzee Yakobo. Amen. Moja ya watoto wake aliota ndoto zinazoonyesha mpango wa Mungu juu ya maisha yake ya baadaye. Amen. Amen. Wa kwanza kuchukia walikuwa ni wa nyumbani kwake. Wa kwanza kumhusudu kama ni wachawi, ndugu zake ndio walikuwa wachawi wa kwanza. Alianza kukutana na watu wanaompinga dhahiri, sio majirani, watu wa nyumbani. Baada ya kusema tukuombee kwamba hizi ndoto zitimie, wakaanza kumchukia. Amen. Amen. Ni kwa sababu tu ndoto zenyewe zimeonyesha kwamba atakuwa mtu mkubwa, atakuwa mtu wa heshima. Amen. Hivyo kama angeota nazikwa, nafikiri wasingekasirika. Wangejua bila shaka utakufa sio muda mrefu. Amen. Lakini aliota ndoto za kwamba ataheshimika, ndugu zake watamsujudia, wazazi wake pia watamsujudia. Akapitia changamoto ya kukataliwa, ya kuchukiwa. Amen. Amen. Yawezekana na wewe pia una ndoto kubwa. Amen. Na wanaokuzunguka hakuna anayekutia moyo, anakukatisha tu tamaa.
Wengine wanatamani kwamba hizo ndoto zako zisifanikiwe, lakini nasema kabisa kama ni ndoto kama ya Yusufu, Bwana atakufanikisha. Kama ndoto ulio nayo ni kama ya Yusufu, hakuna mtu anaweza pinga. Watakaopinga ukiwaona washukuru sana, maana wanakupeleka kwenye ndoto yako. Amen. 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 Mimi najua kwamba mpendi kuona wanaopinga, mnataka wanaosema ubarikiwe sana mpendwa. Hawa hawana thamani kwako. Wenye thamani ni wale wanaokung'onga. Wenye thamani ni wale wanaokutukana. Wenye thamani ni wale ambao wanasema wewe hauna kitu, bongolesi, ubongo haufanyi kazi. Wengine wanasema kabisa wewe ni mwezi mchanga, akili huna. Hao wana msaada mkubwa sana wa kukupeleka wewe kwenye ndoto yako, kwani wanaokutukana wamebeba hatima yako. Amen. Amen. Kila mahali ambapo mtu alipigwa vita, waliokuwa wanampiga vita walikuwa wanamsukuma, wanampeleka kule ambako Mungu anataka afike. Amen. Ndio, walikuwa wanampeleka kule ambako Mungu anataka afike. Sasa hao wakaingia kumchukia. Tena wakamhusudu kweli kweli. Amen. Wakawa wanapanga kumuua.